Ambaye walikuwa wanamchinja wakati wa Pasaka ni huyo anapita hapa. Huyo ndiye anayechukua dhambi za ulimwengu. Yule waliokuwa wanamchinja wakati wa Pasaka, yule alikuwa anafunika, lakini atakayechukua kabisa ni huyo hapa. Anawaambia tazameni. Baadhi ya wanafunzi wake wakamfuata kabisa, wakataka waone kwamba tumemsoma kwenye vitabu vya manabii na Zaburi, tumeona habari zake, tunataka tumuone anafananaje, ni mtu wa aina gani, ana umbo la aina gani. Wao walifikiri atakuwa na aina ya upekee fulani, lakini alikuwa binadamu kwa 100%. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa na umungu kwa 100%. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo watu wanaposhindwa kuelewa gharama ambayo Mungu aliitoa pale msalabani. Wengi wanasema haiwezekani Mungu aje azaliwe na mwanamke alafu wakati yuko kule tumboni ulimwengu ulikuwa unaendaje? Ulimwengu nani alikuwa anauendesha? Yaani Mungu atoke mbinguni aingie tumboni mwa mwanamke, alafu Mungu aende msalabani afe, wazike, akae kaburini siku tatu, anafufuka. Huku duniani mambo yanaendaje? Kwa sababu hawaelewi uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana ya kuitwa Mungu kwamba yeye anaweza mambo yote. Ndio maana ya niko ambaye niko, ana uwezo wa kuwa mahali popote, saa yoyote, dakika yoyote, sekunde yoyote. Yuko hapa saa hii, yuko Marekani, yuko India, yuko Uchina, yuko kila mahala kwa dakika hiyo hiyo, kwa sekunde hiyo hiyo. Kwa hiyo wao wanahoji kwamba akiingia tumboni mwa mwanamke basi ulimwengu uharibiki, kama vile baba asipokuwa nyumbani basi na pale nyumbani hayupo kweli, mpaka arudi ndo baba amerudi. Yeye ni niko ambaye niko, ana uwezo wa kuwa popote, saa yoyote, majira yoyote, wakati wowote, popote, kwa wakati wowote, kwa wakati mmoja, kila mahali. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pana gharama ambayo Yesu aliitoa ili akuokoe wewe mwanadamu, akukomboe wewe mwanadamu. Tutaanza na kitabu kile cha Kutoka. Lazima nikurudishe nyuma alafu nikulete sasa. Nikianza tu kwenye Agano Jipya hautaelewa. Tuanze toka mwanzo kabisa kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ile ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale. Anasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midia. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu. Hebu tuseme wote, mlima wa Mungu. Anasema hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono hayo makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mperizi na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona Mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Ukombozi unaanza hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mungu ni upendo na anawapenda sana wanadamu. Hata kama wanadamu hatumpendi Mungu kwa sababu ya matendo yetu na njia zetu, lakini Mungu kwa asili anampenda sana mwanadamu. Ndio maana wewe umependelewa, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Amekutofautisha na viumbe wengine wote. Hufanani na kuku, hufanani na nguruwe, hufanani na ng'ombe. Wewe umefananishwa na sura yake. Amekupa uwezo wa kufanya uumbaji, amekumilikisha uumbaji, lakini amekupa akili ya kujua jema na kujua baya. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho wanyama wengine hawajapewa. Lakini amekufanya kuwa mlisi wa vyote alivyovifanya. Sasa angalia, hawa ni wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli wakiwa kule utumwani, wakiwa kule Misri, ambao walienda si kwa lengo la kwenda kuwa watumwa. Walienda kwa sababu kuna ndugu yao alikuwa kule na dunia ilipita kwenye mazingira ya njaa. Kwa hiyo wakajikuta wamepata taarifa kwamba ndugu yao yupo kule Misri na ni mkubwa kule Misri, kiongozi mkubwa, na Misri kuna chakula. Wakaamua waende. Lakini baada ya muda, Farao yule ambaye aliwapa kibali cha kukaa Misri akafa. Akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akaanza kuwatesa, kuwatenda vibaya wana wa Israeli. Akaanza kuwatumikisha kwa utumwa mkali wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajikuta wanaishi mazingira ambayo hawakuishi mwanzo. Wanafanya mambo magumu, wanapitia vipindi vigumu. Sasa walikotoka wanakujua, taratibu zao wanazo, ibada zao bado wanazo, lakini uwezo wa kutoka kwenye ule utumwa mkali hawana. Na kwa nini walikuwa hawana uwezo wa kutoka Misri kwenda Kanaani? Ni pafupi sana, hata ukiangalia kwenye ramani. Hata ukiangalia kwenye ramani ni pafupi sana. Wakajikuta pamoja na utumwa wote, pamoja na magumu yote, wanajua kabisa kwamba Misri sio kwetu. Sisi ni wana wa Israeli na kwetu ni Kanaani pale. Lakini uwezo wa kutoka Misri kwenda Kanaani wanajikuta hawawezi. Uwezo wa kutoka kwenye ule utumwa mkali wakawa hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajikuta wanaendelea kumtumikia Farao kwa kazi ngumu, kazi ambazo hazipimiki, na wanafanya kazi ngumu, hawalipwi mishahara, wanafanya kazi ngumu, hawapewi chochote zaidi ya kula chakula. Kwa hiyo wakafika mahala wakaanza kumlilia Mungu. Kwa upendo mwingi wa Mungu akamtokea Musa katika mwali wa moto. Ndo anazungumza hapa tuliposoma. Anamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe, niwapandishe katika nchi njema, niwatoe kule Misri, niwalete mahala patakatifu, mahala pazuri. Anasema kuna nchi ijayo maziwa na asali, Kanani. Nataka niwatoe na nitakutumia wewe Musa, na kutuma wewe Musa, nenda kwa Farao kawatoe watu wangu. Haleluya kanisa. Musa akaenda, kafika kule, alifikiri kazi itakuwa rahisi. Kazi haikuwa rahisi, mambo yalikuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu Farao na miungu yao walijua kwamba hawa wana wa Israeli ni taifa teule la Mungu, ni watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo walichokifanya, waliwafunga katika ile ardhi ya Misri kwamba wasije wakapata ufahamu wa kutoka kwenda kwao.
Wakawafunga katika miungu yao na wakawafungia kwa mzaliwa wao wa kwanza wa Kimisri. Wao wakawa wanafanya kazi ngumu za kulazimishwa na zisizo na malipo, lakini mzaliwa wa kwanza wa Farao akawa hafanyi kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa hafanyi kazi yoyote, anaishi, anajidai, analipwa, wanalipwa. Lakini ili taifa teule la Mungu ndo wakawa watu wa kufyatua matofali, watu wa chokaa, watu wa mizigo, watu wa kufanya kazi zile ambazo hazifai kufanywa na mwana wa Mungu, alafu hawalipwi. Haleluya kanisa. Si kwamba hawatamani kutoka, wanatamani kutoka, lakini wamefungwa kwenye ardhi ya Misri. Farao amewafunga kwa miungu yao, amewafunga kwa miungu ya Kimisri. Ndio maana angalia Musa alipofika kule, palikuwa na mapigo mengi sana ambaye Mungu kwa mkono wa Musa alimpiga Farao. Na kila pigo alikokuwa anapiga kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya. Kwa mfano, pigo la kuyafanya maji ya mto Nile yawe damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaua miungu ambayo ilikuwa kule kwenye mto. Ndio maana kila siku Farao asubuhi saa 11 lazima alikuwa aende kwenye mto Nile akaoge kule na msafara wake. Hivi fikiria, mfalme badala aoge bafuni, badala aoge ndani, anaenda kuoga mtoni. Kulikuwa na miungu kule, anaenda kuripoti kwao, anaenda kuoga kwao. Wewe unaona anaoga maji ya mto Nile, lakini anaogelea katika miungu, anaoga katika maji ya kishirikina. Ndio maana Musa anakuja, kila pigo Mungu akipiga, Musa anafikiri kwa pigo hili tutaruhusiwa tuondoke. Mungu anamwambia bado liko pigo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri Mungu alikuja akatoa hii gharama amtoe mwanae wa pekee. Usifikiri kwamba tulikamatwa kidogo. Wanadamu wamekamatwa kweli kweli. Shetani amewafunga watu kweli kweli, na hivyo vifungo haikuwa rahisi. Ndio maana ikabidi Mungu mwenyewe aje amwage damu yake ili wewe uokolewe. Kwa hiyo kule akawa anapigana nao kwa mapigo, akapiga pigo la ardhi, mavumbi yakawa chawa, akawa anaua miungu kwenye ardhi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Wewe ukisoma yale mapigo, wewe unafikiri tu anapiga vumbi likawa chawa. Kila mahala ambapo Mungu anamwelekeza Musa apige, palikuwa na miungu iliyowakamata taifa la Israeli wasiweze kutoka katika nchi ya utumwa. Hebu sema Bwana Yesu, kila pigo nitakalopiga leo nitatolewa kwenye vifungo. Nitatolewa kwenye vifungo. Hata kama nimefungwa kwenye ardhi ya kule nyumbani, nitafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Kwa kila pigo pale Mungu alikuwa analenga mahali ambapo wana wa Israeli wamefungwa. Ndio maana pamoja na mateso yote walikuwa wakumbuki kutoka kwamba tuondoke turudi Kanani yetu, twende kwetu, walikuwa wakumbuki. Ardhi iliwashika. Mapigo yote 10 Mungu alikuwa anapiga miungu. Ndio maana pigo la mwisho akamaliza kwa kumua mzaliwa wa Farao wa kwanza. Alipomua mzaliwa wa Farao wa kwanza, ndipo Farao na watu wake wakatoa ruhusa. Bwana asifiwe sana, kwamba muondoke. Lakini haikuwa rahisi, palikuwa na gharama. Angalia Kutoka 12. Kutoka 12. Kutoka 12 mstari wa 21 mpaka wa 33 pale. Haikuwa rahisi. Kutoka 12 mstari wa 21 mpaka wa 33. Anasema hivi: hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni Mkajitwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichove katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya milango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige wao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani, mwenye aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtaitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapofikiria hiyo nchi Bwana anayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefugwa katika nyumba ya mfungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, naam, hapakuwa na nyumba hata mmoja asimokufa mtu. Hebu ona maajabu haya. Kila nyumba alikufa mtu. Kwa nini alikufa mtu kila nyumba? Maanake kila nyumba ilikuwa chini ya mzaliwa wa kwanza wa miungu ya Misri. Kila nyumba ya Misri alikufa mtu. Kwa nini alikufa na Mungu amepiga mzaliwa wa kwanza wa Misri? Kwa sababu kila nyumba ya Misri ilikuwa chini ya mamlaka ya miungu ya Farao. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao, wale watu wengine sasa, Wamisri nao wakawahimiza watu watoke katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Hawajafa wote, wamefiwa na wazaliwa wa kwanza, lakini wanakiri tumekufa wote. Hapo pana fumbo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wanakiri tumekufa sote? Manake tegemeo lao, ile nguvu yao iliyokuwa inawafanya wana wa Israeli wawe wasijue kuondoka katika ile nchi, wawe watumwa katika ile nchi, ile miungu yao ilipopigwa, nguvu ya Wamisri ikawa imeshapigwa. Wakawa hawana nguvu tena ya kuendelea kuwashikilia wana wa Israeli. Ndio maana wakawahimiza, ondokeni, ondokeni, tumekwisha kufa wote. Gharama aliyoitoa Mungu kwa mapigo yale ya pale Misri ilikuwa ni mwana kondoo ambaye ni kivuli cha Yesu. Kama kivuli kiliwatoa wana wa Israeli kule Misri, si zaidi sana Yesu mwenyewe anapokufa pale msalabani, wewe utatoka kwenye utumwa wowote. Unatoka kwenye utumwa wa ukoo, Waliomchinja kwa maelekezo ya Mungu aliyemwelekeza Musa, na Musa akawaelekeza wazee wa Israeli, na wazee wa Israeli wakawaelekeza watu wao kwa maelekezo ya yule kondoo waliomla ule usiku. Malaika anapita, anaona damu, nyumba yenye damu haingii. Nyumba isiyo na damu anaingia na kuwa mzaliwa wa kwanza. Maanake alipita nyumba za wana wa Israeli juu, hakuzizuru yule anayeharibu, malaika anayeharibu. Lakini alipopita kwenye nyumba za Wamisri aliharibu kwa sababu zilikuwa hazina damu ya yule mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri ni damu tu ya kawaida? Haikuwa damu ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ndani yake ina maelekezo ya neno la Mungu, na ilikuwa ni kivuli kinachomtabiri Yesu aliyokufa pale msalabani. Ndio maana yule malaika alipoona damu alipaa, ndio maana ya Pasaka, alipaa juu ya zile nyumba. Kwa hiyo nyumba za Israeli zote zikawa salama, nyumba za Wamisri wote wakafiliwa na miungu yao, wakafiliwa na mzaliwa wao wa kwanza. Yule ambaye alikuwa anaketi kwenye kiti cha Farao akafa. Haleluya kanisa. Unataka yule aliyekalia kiti cha ukoo wako afe? Unataka miungu inayotesa ukoo wako ife, si ndio? Siku ya leo ndo siku yake. Mwambie mwenzako leo ndo siku yake ya kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Kimisri. Damu ya mwana kondoo waliitumia kupaka kwenye vizingiti vya milango, na malaika anayeharibu anapopita anaiona damu, anapaa juu, anapita kwenye nyumba za Wamisri, anaua miungu ya mzaliwa wa kwanza wa Farao. Ujue ile miungu ya Farao ilikuwa hivi, yaani ilikuwa Misri yoyote akizaa mtoto wa kwanza kifungua tumbo, ilikuwa ni lazima yule mtoto apelekwe kwenye ikulu ya Farao. Si unajua kwa mfano Tanzania, ikulu ya rais wa Tanzania iko Dodoma saa hizi, si ndio? Lakini kila mkoa kuna ikulu. Si hata ukienda mkoani kwenu unaona ikulu, si ndio? Kila mkoa kuna ikulu ya rais. Sasa ina maana kila mkoa watu walipozaliwa mtoto wa kwanza ilikuwa lazima aende ikulu ya Farao. Na pale ikulu ya Farao, Farao aliajiri waganga. Kama mnakumbuka wasomaji wa Biblia, wakati Farao ameota ndoto, cha kwanza aliwaita waganga wake watafsiri ndoto, si ndio? Waliposhindwa ndo wakamkumbuka Yusufu. Kwa hiyo pale ikulu ya Farao palikuwa na waganga, waganga kabisa wale wa shetani ndo walikuwa wanaajiriwa pale ikulu. Na kazi ya wale waganga ni kuiweka miungu ya Kimisri kwenye kiti cha Farao. Kwa hiyo unaona Farao amekaa kwenye kiti, lakini ukweli aliyekaa pale ni miungu ya Kimisri. Ndio hiyo ndio ilikuwa inawashikilia wana wa Israeli. Na kwa nini iliwashikilia wana wa Israeli? Kwa sababu wana wa Israeli nao ni mzao wa kwanza kwa Mungu. Mungu analiita taifa la Israeli ni taifa langu teule, ni limbuko langu, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Sasa ilikuwa haiwezekani kirahisi rahisi wangetoka pale Misri. Ndio maana Mungu anakuja anampa maelekezo Musa, na Musa anawaelekeza wazee wa Israeli, wanawaelekeza watoto wao, wanatafuta mwanakondoo ambaye ni Yesu. Sasa Bwana asifiwe sana. Pale ilikuwa ni kivuli chake. Anatafuta mwanakondoo ambaye ni Yesu, anachinjwa, wanakula kwa maelekezo aliyoelekezwa Mungu, aliyoelekezwa Musa. Alafu usiku ule malaika wa Mungu anapita, anafanya hukumu ya kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri ambao walikuwa wameshikilia mzaliwa wa kwanza wa Mungu asiondoke kwenye nchi ya utumwa. Sasa mzaliwa wa kwanza wa Farao ilikuwa ni hivi kwamba akishapelekwa pale ikulu, wale waganga wanamfanyia matambiko, wanampika kwa madawa, wanamzindika, alafu sharti yule mzaliwa wa kwanza atakiwi afanye kazi ngumu, alafu anakuwa na mshahara. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu amekabidhiwa kwenye miungu.
Analipwa mshahara na hafanyi kazi. Ndio walikuwa wanatembea mjini, kazi yao ni kufanya uchawi, kufanya ushirikina. Yaani miungu ya Kimisri ilikuwa inakaa ndani ya wazaliwa wa kwanza wa Misri. Wao walikuwa hawafanyi kazi na wanalipwa mshahara. Alafu huku mzaliwa wa kwanza wa Mungu anafanya kazi ngumu na halipwi chochote. Hapo ilikuwa sawa kweli? Sasa angalia wale wazaliwa wa kwanza, kwa sababu wanafanyiwa yale matambiko, wanakabidhiwa, wanapikwa, wanakabidhiwa kwa miungu. Wao sasa kazi yao walikuwa wanakalia kiti, wanakalia mamlaka ya Kimisri. Ndio maana wanalipwa bila hata kufanya kazi. Wamekaa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho, walikuwa wao wamekaa kwenye kiti. Kwa hiyo wewe mtoto wa Mungu huwezi kufanikiwa, wao ndo wamekamata maeneo. Wao ndo wamekamata kiti cha eneo. Wao ndo wamekaa kila mahali. Huwezi kufanikiwa kwa sababu kwenye kiti amekaa mzaliwa wa kwanza wa Kimisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hiyo ipo mpaka saa hizi. Maeneo mengi shetani amekalia. Maeneo mengi shetani ametamalaki. Ndio kilichomfanya Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Mungu anavyomwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu kule Misri, nimesikia kilio chao na kutuma. Ndivyo Mungu alivyoyaona mateso ya wanadamu, kwamba kila mahala ambapo watoto wangu wanatakiwa wainuke kiuchumi, wainuke kimaisha, shetani amekaa kwenye level za juu, amekalia nafasi, ameweka. Ndio maana angalia wakati huu wa uchaguzi, si wote wanakuja kanisani, mchungaji niombee nifaulu, nishinde uchaguzi. Wengi wanaenda wapi? Wengi huwa wanaendaga wapi? Wanaenda kule kumpa shetani kiti, kumpa shetani kutawala. Ndio kile kile kilichofanyika Misri. Mzaliwa wa kwanza wa Farao ndiye aliyekuwa anakaa kwenye kiti. Ndio maana wale wana wa Mungu walikuwa wanakosa, wanashindwa, wanapambana, hawatoki. Kiti imekalia miungu ya Kimisri. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu anamtumia Musa akapiga mapigo 10 kule Misri. Kila alipopiga alikuwa anaua miungu. Wewe unaweza kuona kwa nini Mungu alichelewa sana kuwatoa mpaka apige bahari, apige mto Naili, apige mavumbi, apige anga, alete nzige. Kila alichokifanya alikuwa analenga miungu ya Kimisri. Aliwaleta wale nzige wakala mazao, akaleta mvua ya mawe. Alikuwa anapiga miungu iliyokuwa imekaa kwenye mazao. Mpaka leo hiyo haipo, haipo, ipo. Mtu analima heka 5 unavuna gunia 20. Mwenzako analima heka 1 anatoka na gunia 50. Kwenye heka 1 na heka 5, heka nyingi ni zipi? Kwa nini mtoto wa Mungu heka 5 anavuna gunia 20, alafu huyu analima heka 1 anatoka na magunia 50? Moja tulimwombea hapa, mapepo yanasema mimi ndo nimewakamata mikono yao hao. Yaani mama mkubwa ndo amekamata watoto wa mama, wa mdogo wake. Nimekamata mikono yao. Wao wanajitahidi wanalima, lakini mimi naweza nikalima mahala padogo tu. Mazao ninaleta pawatila kwa ajili ya kupukuchua yale mazao, na ninaleta trekta kwa ajili ya kubeba magunia. Wao wanalima heka 5, heka 6, heka 7, heka 3, wanaondoka na kidogo, mimi naondoka na mapalatila. Tulipomaliza kumwombea tukamuuliza, hivi hapa limeongeleka hivi na hivi, ni kweli? Akasema ni kweli. Sisi tunalima, tunajitahidi, lakini mama mkubwa anaweza kalima tu mahala fulani, zitakuja trekta hapa kusomba magunia na magunia. Ndio maana Mungu akiwa Misri anapiga kwa nzige, mazao yote ya Misri yakaliwa na nzige, na akashusha mvua ya mawe, akapiga akaua mazao yote. Alikuwa anapiga miungu iliyokuwa inaabudiwa kule Misri. Kwa hiyo walikuwa wanapata chakula kwa kuitegemea hiyo, kaiulia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu chula.
Leta chura wengi, kaiulia kule malundo kwa malundo. Kazi ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya ile sadaka ya mwana kondoo waliyechinja usiku, wakachukua damu yake na jani la hisopo wakanyunyizia kwenye miimo ya milango. Yule malaika alipoiona ile damu hakuharibu. Nyumba ambayo ilikuwa haina damu aliingia na kuharibu. Haleluya kanisa. Mwambie mwenzako hiyo ndo gharama Yesu aliyoitoa. Kwa hiyo wewe unaposoma unafikiri ni kondoo huyo wa kawaida. Ni kweli walitumia kondoo wa kawaida, lakini ilikuwa ni Yesu mwenyewe anasulubiwa pale. Kwa sababu agano la kale ni unabii, agano jipya ni utimilifu wa kilichotabiriwa. Kwa hiyo ilikuwa ni Yesu anawapiga miungu ya Misri, anamuondoa mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni Israeli, ambaye ni wewe uliookoka. Ulikuwa umeshikiliwa na miungu. Kwa damu ya Yesu inapomwagika pale msalabani, ile damu itumie sasa kunyunyiza kwenye kazi zako, kunyunyiza kwenye nyumba zako, kunyunyiza kwenye elimu ya watoto wako, kunyunyiza kwenye biashara zako. Kila kilichokushikilia kitakuachia. Alipoona damu hakuharibu. Leo mashetani yakiona damu ya Yesu kwenye nyumba yako hayaingii. Yakiona damu ya Yesu kwenye biashara yako hayaingii. Yakikuta damu ya Yesu kwa mtoto wako hayaingii. Yanaijua nguvu ya hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema Wamisri nao wakawahimiza watu watoke katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Amekufa mzaliwa wa kwanza, lakini wanakiri tumekufa sote. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nguvu yao, hilo ndio lilikuwa tumaini lao. Na mpaka leo mchawi ukishapiga nguvu yake hana uwezo wa kufanya yale aliyozoea kuyafanya. Ukishapiga ngome zake hana uwezo wa kufanya kile alichokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakachofanya ni kuhama, kukukimbia, kuondoka kwenye hilo eneo kwenda eneo lingine. Ndio maana mahala ambapo mlokole aliyeokoka kwa maana halisi akikaa mahala, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, eneo la biashara, aliyeokoka kwa maana halisi, au kwenye nyumba hizi za kawaida tunazo, akikaa mtoto wa Mungu kwa maana halisi, yale magwiji huwa yanahama mji. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wanahama? Kwa sababu wao wanapokaa kwenye eneo huwa wanaweka kiti cha miungu yao. Ile miungu ndio inawapa kumiliki lile eneo, inawapa kutawala lile eneo, inawapa nguvu ya uchumi, nguvu ya kibiashara, nguvu ya kulima, ile miungu. Wewe mtoto wa Mungu unapokuja pale unamleta Yesu kwenye lile eneo. Kwa hiyo wewe utaona unaishi kawaida, lakini Yesu uliyemleta ataanza kufanya vita na ile miungu, ataanza kupigana na ile miungu. Ile miungu inapokufa, wale watu wake lazima wakupishe. Wanapoondoka watu wake na ile miungu inapoondolewa, ndipo watoto wa Mungu ambao hawajui lolote wataanza kufanikiwa, wataanza kununua viwanja, wataanza viduka vyao kuendelea, vikazi vyao kustawi, watafuga kuku zitafugika, kwa sababu kuna mwana wa Mungu ameingia kwenye ile eneo, amemleta Yesu wake, amepambana na kile kiti cha Farao, amekiua kile kiti. Mungu amekaa mahali pale. Ndio maana baada ya kazi yote ya msalaba Yesu aliyoifanya, Biblia inasema akaenda kuketi kwenye mkono wa Mungu, kwenye kiti cha enzi kule mbinguni. Kwa nini ameketi pamoja na Mungu? Kwa nini ameketi kwenye mkono wa Mungu? Ameshinda dhidi ya maadui zake. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bila gharama hii ambayo Yesu aliitoa pale msalabani, ilikuwa ni ngumu sana kuyashinda mashetani. Bila gharama hii ambayo Musa alielekezwa na Mungu, na Mungu alivyoipiga Misri, wana wa Israeli wasingetoka Misri. Mpaka leo wangekuwa bado huko. Kama wangekuwa bado kule, manake ukombozi ungekuwa bado haujafika. Kwa nini? Walifungwa kila mahali. Walifungwa kwenye mazao, walifungwa kwenye ardhi, walifungwa kwenye mito, walifungwa kila sehemu. Kila walichokifanya kilikuwa kipo kwenye kifungo.
Ndio maana walifanya kazi ngumu, kazi za kuchosha, kazi za kulazimisha, hawakuona matokeo. Walitumikishwa, walinyimwa thamani. Watu wenye uwezo, watu wenye akili wakaonekana duni. Mzaliwa wa kwanza wa Mungu akaonekana duni. Ndiyo kazi anayoifanya shetani mpaka leo. Wale ambao Mungu aliwaleta wamiliki na kutawala wamekuwa duni. Wale ambao Mungu aliwaleta waje kufanikiwa wamekuwa duni. Wale ambao Mungu aliwaleta kwa kusudi maalum wamefishwa na hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu naye akaamua kuja kama uchungu ule ambao Mungu aliuona kwa mateso waliokuwa wanayapata wana wa Israeli kule Misri, ndivyo uchungu ule ule Mungu aliouona kwa dunia nzima, kwamba wanadamu wataendelea kuteseka na shetani mpaka lini? Kwa sababu ubaya kule Misri, mbaya sio yule Farao. Ubaya wa Misri ni ile miungu ambaye Farao aliipa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa hakuna mwanadamu mbaya. Anapatikana mwanadamu mbaya kwa sababu anaamua kuchukua miungu ya kishetani kuipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yake. Hiyo ndo anaiuliza mambo ya maisha yake, hiyo ndo anaitolea sadaka, hiyo ndo anafuata maagizo yake, hiyo ndo anaitumikia. Hicho ndo Mungu anachochukia. Sisi ilikuwa tukatae kuwa watumwa wa shetani kama Musa anavyoambia wana wa Israeli, kataeni kuwa watumwa wa Farao. Biblia inasema Musa mwenyewe akiwa mtu mzima alikataa kuitwa binti Farao. Akasema ni afadhali nikashikamane na watu wa Mungu kule kuliko kujifurahisha kwenye manono haya pamoja na ushetani huu. Alikataa. Sasa wako wanadamu ambao wamempa shetani mamlaka, wamelazimisha mamlaka zao kwa shetani. Ndio unaona mtu aweze akaanzisha biashara bila uganga, aweze akafanya uchaguzi bila uganga, aweze akafanya yani chochote anachotaka kufanya lazima awalete wajumbe wa shetani. Manake unalazimisha mwenyewe mamlaka yako kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia shetani, wewe ndio unitawale, wewe ndio uniongoze, wewe ndio uwe Mungu wangu. Sasa hilo ndio lilimfanya Mungu aje afe msalabani, ili sasa wale ambao wamechoka na huo utumwa, wamechoka na hayo mateso, wanigeukie mimi. Mimi nitawapa uwezo, mimi nitawapa nguvu ya kushinda huo utumwa. Kama vile alivyomwambia Musa, una nini mkononi mwako? Maana Musa alikuwa anashangaa, Farao namjua, wachawi wake nawajua, miungu yake naijua. Asa Mungu unaniambia niende kwa Farao, nitasema semaje? Mungu akamwambia una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Akamwambia itupe chini hiyo fimbo, ikageuka kuwa nyoka. Akampa muujiza mwingine, weka mkono kwenye koti, alipoutoa ukawa na ukoma. Akamwambia wasipokuamini kwa ishara hii wataamini kwa ishara hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alitumia ile fimbo. Miujiza yote ambayo Musa alifanya kule Misri alitumia ile fimbo. Ile fimbo ilikuwa ni kivuli cha neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ile haikuwa fimbo ya kawaida, alikuwa ni Yesu mkononi mwa Musa. Yesu huyo huyo ambaye amekufa msalabani, anapokuwa kwenye mkono wako utafanikiwa katika kazi zako, utafanikiwa katika biashara yako, utafanikiwa. Atafanya miujiza mingi kwa mkono wako. Ndio maana anasema nitabariki kazi ya mkono wako. Ataibarikije? Lazima aje kwenye mkono wako. Haleluya kanisa. Alitumia mkono wa Musa kufanya miujiza yote, hata kuua mzaliwa wa kwanza wa Misri. Alimua kwa ile fimbo, kwa neno lake. Yesu anaitwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Twende, muda si rafiki, twende kwenye kitabu kile cha Mathayo. Mathayo mtakatifu sura ile ya 20 na mstari wake ule wa Mathayo 20 mstari wa 24. Mathayo 20 Hawawezi kufanikiwa, hawawezi kufanya vizuri kwa sababu ya kafara zilizotolewa kwa mashetani. Sasa ninatoa nafsi yangu iwe fidia, naitoa nafsi yangu niwatoe mahali ambako wameshikiliwa. Ndio hapa anasema iwe fidia ya wengi. Ndio maana angalia, kwa kufa kwa Yesu leo mamilioni ya watu duniani wamepata wokovu. Bwana asifiwe sana. Tunaposema wokovu, manake walikuwa kwenye utumwa fulani, kama vile wana wa Israeli wakiwa kule Misri walikuwa kwenye utumwa mzito ambao Farao aliwafunga kwa sadaka kwa miungu yake. Leo wanadamu wengi walikuwa wamefungwa kwa kafara kwenye miungu ya mashetani. Mwingine alikuwa anatumikishwa kwa magonjwa, mwingine anatumikishwa kwa ulevi, mwingine anatumikishwa kwa uchawi, mwingine anatumikishwa kwa mambo mabaya mabaya. Kwa fidia ambaye Yesu aliitoa pale msalabani ya nafsi yake mwenyewe, ametuokoa kutoka kwenye mikono ya mashetani, ametutoa kwenye utumwa mbalimbali ambao shetani alikuwa anatutesa nao. Leo tuko huru. Tulikuwa tunatumikishwa kwenye ulevi, leo hatulewi tena kwa pombe, tunajazwa Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunatumikishwa kwenye zinaa, leo hatufanyi tena zinaa, tunaihubiri neno ya Mungu. Tulikuwa kwenye utumwa wa magonjwa, leo sio wagonjwa tena, bali tunaharibu nguvu ya magonjwa, tunakemea roho za udhaifu. Ametutoa kwenye utumwa. Kama wana wa Israeli aliwatoa kwenye utumwa wa matofali, kwenye utumwa wa kudharaulika, kuonekana duni, akawafanya kuwa waheshimiwa, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndivyo sisi Yesu alitoa fidia ya nafsi yake, ameitoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya watu wengi. Twende Mathayo 26 pale. Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka 51, mpaka 50. Mathayo 26 26 36 mpaka 50. Mathayo 26 mstari wa 36 anasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwaye Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akaja akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iko lazi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Angalia, huo ni usiku, na Yesu anaacha kulala, anaenda kuomba kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Akiwa kwenye maombi pale, anaanguka chale, anaanguka kifulifuli, anarudi anakuta hao wanadamu ambao ndo amekuja awakomboe, amekuja awaokoe, anakuta wao wamelala. Pamoja na agizo la tuombe, kaeni hapa tuombe pamoja, anakuta wamelala. Yaani unajua, sawa na mzazi unapambana umsomeshe mtoto, alafu kesho unaambiwa mwanao huwa haji shuleni. Mwanao unapotoka nyumbani anaenda chimbo. Unaona hapo kukatisha tamaa eh?
Yaani unapambana, unapika vitumbua, unafanya kazi ngumu, unapambana ili mradi mwanao apate elimu. Taarifa kutoka shuleni wanakuambia mwanao ana mwezi hatujamwona shuleni, anapita chini. Kwa Yesu anaenda anaomba kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ili atukomboe katika utumwa wa mashetani. Anageuka nyuma, wale aliowachagua aliowaamini, anakuta wanapiga usingizi. Anasema hapana, kesheni muombe msije mkaingia kwenye majaribu. Anaenda tena, ngoja nirudi tena. Anafika pale anang'ang'ana na ile madhabahu ambayo ilikuwa ni jiwe, kang'ang'ana, yuko magotini anaomba. Hao wanaowaombea hawana mpango, hawana time. Bwana asifiwe sana. Anamuuliza Baba, kama kuna namna nyingine unaweza ukawaokoa wanadamu, basi tumia hiyo namna. Hii mimi hii hapana. Lakini akiwa kwenye maombi mazito, Biblia inasema akaomba mpaka jasho la damu likatoka. Akiwa kwenye maombi mazito, anaona wanadamu toka Adamu wa kwanza kwamba watatiririka kwenye utumwa, wataingia kwenye shimo la jehanamu. Anasikia kilio cha wanadamu akimimina maombi pale, anakuona wewe, ananiona mimi, kwamba wale wote wataenda kwenye shimo la moto. Akasema hapana, si kama ninavyoomba, bali Baba, mapenzi yako yatimizwe. Kama inafaa nife kwa ajili yao, basi acha niende nikafe, niwakomboe na shimo la moto. Haikuwa rahisi, Bwana asifiwe sana. Ni rahisi kusoma kwamba alienda mara ya kwanza, alienda nini kilikuwa kinamfanya arudie na kurudia na kurudia kila akigeuka? Maana yeye ni nabii, alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, alikuwa anaona kizazi tangu cha Adamu, namna kilivyotengwa na Mungu, namna kilivyomwasi Mungu, na namna ambavyo tulitakiwa mshahara wa dhambi kuingia kwenye mauti, mauti ya jehanamu ya moto. Anaona vizazi kwa vizazi, vizazi mpaka hivi vya leo, kwamba hawa wote wataenda kwenye ile jehanamu kwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Hapana, Mungu, nimeomba hivi, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kile ambacho Mungu umekusudia hicho ndicho kitimie. Kama unaona nife kwa kifo cha msalaba, acha niende pale msalabani, siogopi msalaba na uendea ili niwakomboe hawa wanadamu. Unajua, huo ndio ujasiri ambao Yesu alikuwa nao, kwamba hakuuonea aibu msalaba wala hakuogopa msalaba. Bwana asifiwe sana. Roho ya ujasiri. Fikiria unaombea watu ambao hata tu kukusupport hawataki. Umechagua hao ndio unaona, yani kama hapa mimi nimchague Yusufu, nimchukue mama mwenyekiti, nimchukue sijui na nani na mama Eliza hapa, niambie mama, twende tukaombee huduma inakufa. Bwana asifiwe sana. Huduma shetani anataka kuiua. Tumetoka tulikotoka, tumefika, tumepiga magoti hapa. Mimi napiga magoti nikijua hawa nao nageuka wote. Hivi unasemaje hapa? Kwamba basi. Na napambana kwa ajili ya kanisa, yani nyinyi ndio niliotegemea, mnalala basi. Acha liharibiwe. Lakini yeye alipokuwa magotini amelishikilia jiwe katika roho wa unabii, akawa anaona toka Adamu wa kwanza mpaka Ibrahimu, mpaka Nuhu, mpaka Ibrahimu, mpaka Daudi, mpaka Kristo mwenyewe na mpaka vizazi vitakavyokuja. Anaona namna walivyotengwa na Mungu na namna watakavyoingia jehanamu ya moto. Akasema hapana, si mapenzi yangu, mapenzi ya Baba yangu. Baba, kama inawezekana kikombe hiki ninatakiwa nikinywe, acha nikinywe niwaokoe hawa wanadamu. Ndio maana alipokata roho akaziendea roho za watakatifu zilizopelekwa kuzimu. Akaenda kuzimu, akamwamsha Ibrahimu, huku sio kwako tena, inuka, nimeshinda mauti, inuka huku kuzimu. Makaburi yakafunuka, mtu anatoa sanda zake, utafikiri kazikwa jana, kazikwa miaka mingi, anatoa sanda zake, anainuka, anaenda mitaani, anakutana na baadhi ya koo. Anasema wewe ni wa ukoo fulani, mimi unanijua Hawezi kunijua, ni miaka mingi sana, lakini utawaambia mimi ni Ibrahimu. Huyu anaondoka. Mtu mitaani anakutana na Daudi. Wewe ni wa ukoo fulani, wewe ni ukoo wa Benjamin, ukoo wa Yuda, unaujua. Mimi huwezi kunijua, ni wa miaka mingi sana. Waambie nimekutana na Daudi, anapotea. Walifumuliwa makaburi ya watakatifu, anasema wakawatokea wengi. Kwa nini? Aliposhinda kifo na mauti, akawashukia kwanza zile roho ambazo zilimpenda Mungu, zilimtegemea Mungu, akawahamisha kule, akawapeleka mahala pengine, ndipo akamshukia shetani na jeshi lake, akaenda kunyang'anya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujasiri. Ndo maana ukiokoka kwa maana halisi, cha kwanza Mungu anakupa roho ya ujasiri. Anasema hatukupokea tena roho ya woga, roho ya mashaka, tunapewa roho ya ujasiri. Wakati naanza kufunga tatu kavu, yaani siku ya pili kitanda hakilaliki, chini hapalaliki, mkao wote haukaliki, ukikalia mgongo haukaliki, lakini hakuna aliyekushurutisha ufunge. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayekusimamia kwamba lazima ufunge tatu kavu. Nimetaka mimi mwenyewe. Na kila roho ingine ikikwambia siku ya pili hii ni ngumu, hutaweza wewe, hebu nenda ukanywe hata maji. Ukikumbuka mateso ambayo inapitia familia, namna shetani anavyoipiga familia, unasema hapana, pengine kwa tatu kavu hii baadhi ya ndugu zangu wataokolewa, pengine kwa tatu kavu hii baadhi ya mambo kwenye familia yatakomeshwa. Huna akida, huna msimamizi, ni wewe mwenyewe. Ndicho alichokifanya Yesu. Akiwa pale ameng'ang'ana kwenye jiwe, anaomba, jasho limeisha, inaanza kutoka damu, anasema hapana, kama nitakufa na acha nife, Mungu lazima niwaokoe. Siwezi kukubali Ibrahimu aende jehanamu, siwezi kukubali Lutu aende jehanamu, lazima niwaokoe. Anaangalia vizazi mpaka cha leo. Sasa fikiria kama si Yesu kufa msalabani, ina maana kundi hili lote hili tungekuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu. Tungekuwa na utumwa wetu ule ule. Kama ulikutwa wewe ni mzinzi, ungebaki na uzinzi wako. Kama ulikutwa wewe ni mlevi, na ungetumikishwa kwenye ulevi. Kama ulikutwa wewe sijui ni mwizi, ungeendelea kutumikishwa. Lakini tulikutwa tunafanya mautumwa ya dhambi. Alipotukomboa pale msalabani, wakati ulipofika akatuita kutoka Misri, kama vile alivyomtuma Musa akawaokoe kule Misri, akamtuma Yesu mioyoni mwetu, tukalisikia neno la Mungu, injili ikaingia ndani yetu, tukaacha utumwa. Leo tunaitwa wana wa Mungu kwa kazi ya msalaba. Kama si kazi ya msalaba, leo tungekuwa wapi? Ndio maana tunaimbaga kama si wewe Bwana ningelikuwa wapi? Sasa angalia, Yesu anaomba, mitume wanalala, lakini hiyo haimkatishi kumaliza safari yake ya msalaba. Hii inakufundisha nini? Katika safari ya imani, weka macho yako pale msalabani. Usimwangalie mzee wako wa kanisa anafanya nini, usimwangalie mama mchungaji anafanya nini, usimwangalie mchungaji wako anafanya nini. Kaza macho pale msalabani. Usiangalie ndugu zako wanaongea nini. Inawezekana wakakukatisha tamaa watu ambao uliwategemea. Wewe weka macho pale msalabani. Ukiweka macho msalabani, utaimaliza hiyo safari salama. Ukikaza macho pale Kalvari, huo mwendo utaumaliza salama. Wengi wanakatishwa tamaa na watu, hasa wa karibu yako. Unaweza kukatishwa tamaa na watu wa nyumbani mwako kabisa. Wengi tulipookoka, waliotupiga vita ni watu wa nyumbani mwetu. Hata wewe ni shahidi. Bwana asifiwe sana. Wengi leo wanaiacha imani, wanapigwa vita na watu wa makanisani huko huko. Mwingine anamwambia nilikutana na mchungaji akanidhulumu, nikaacha kusali. Wachungaji wote ndio wale wale tu, sisali tena. Unaona, kavunjwa moyo. Nilikutana na kiongozi wangu wa idara akanitenda jeuri, nimeacha kusali. Anaamini watu wote wako vile. Yesu angemwangalia Petro, angewaangalia wanafunzi, asingetukomboa. Haleluya kanisa. Kwa sababu amewaambia kabisa, kesheni hapa tuombe. Amerudi mara ya pili, amerudi mara ya tatu. Lakini yeye alimwangalia baba yake. Ndio maana pale haongei na Petro tena. Akikamata lile jiwe, anakata mawasiliano na ulimwengu huu wa kawaida kawaida. Anakata mawasiliano na akina Petro, anaweka Mawasiliano na Mungu, anamwambia Baba, si nitakavyo mimi, bali kile wewe unachokitaka hicho ndicho kikatendeke. Ukiwa kwenye maombi, usiweke akili zako kwa wanadamu, utashindwa kuwaombea. Maana utakapoweka akili zako kwa wanadamu, utakumbuka mabaya aliyokutenda. Ah, simwombee huyu. Ukikumbuka mabaya wanayoyatenda, utawaombea. Bwana asifiwe sana. Ukiweka ufahamu wako kwa Mungu na kuelewa anayewafanya wanadamu watende mabaya sio wao, yuko shetani nyuma yao. Iko nguvu ile ile ya miungu ya Misri imewashikilia hao wanadamu, ndio inawafanya wasimjali Mungu, ndio inawafanya wamtukane Mungu, ndio inawafanya wafanye maisha haya ya ajabu. Ukiona imani ya aina hii, utawaombea kwa mzigo sana. Ukiona ni yeye anafanya, utamwombea. Angalia kufungwa kwa wana wa Israeli ilikuwa ni nguvu ya miungu imewashikilia pale. Musa angeangalia wao wanachomfanya, maana walipishana sana, asingewakomboa. Lakini alisikiliza Mungu alichomwambia. Ndio maana wanamwambia tangu umeenda kuongea na Farao utumwa wetu umezidi. Yaani kana kwamba tangu umekuja wewe hakuna cha maana, ndio kwanza tumezidi kuonekana tufai. Lakini yeye akazidi kumsikiliza Mungu. Mungu anamwambia nenda, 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 liko pigo moja, liko pigo lingine, liko mpaka pigo la mwisho. Pale ambapo unataka kukata tamaa, ndio msaada wa Mungu unakuja hapo. Unasema sasa basi nishatumika sana, nishaomba sana, mimi sasa basi acha lolote lile naliwe. Kumbe msaada wako ulikuwa hapo. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Ujasiri. Hebu mwambie mwenzako ujasiri. Mwambie Ukristo ni ujasiri. Kama si ujasiri, Yesu asingeweza, kwa sababu aliyokuwa anapambana nao sana tangu kwenye mahubiri yake ni taifa lake, ni ndugu zake, ni wana wa Israeli wenzake, na waliompeleka pale msalabani, waliosema asulubiwe, walikuwa ni Wayahudi wenzake. Wanaomba wapewe muuaji, yani afunguliwe Barnaba, atolewe Yesu. Yesu ambaye kila siku alikuwa anawahubiria kwenye masinagogi mwao, alikuwa anawaponya magonjwa yao, alikuwa anafufua wafu wao. Leo wanapaza sauti huyo huyo aliyekuwa anatuhubiria habari za uzima wa milele, aliyekuwa anatuponya na magonjwa, huyo huyo asulubiwe, alafu huyo jambazi Barnaba atolewe. Hivi wakati yuko pale kwenye maombi kwenye lile jiwe pale Gethsemani, angekumbuka haya, angemwambia mapenzi yako yatimizwe. Angesema Baba, kama kuna njia nyingine utawaokoa, mimi nimeishia hapo. Lakini kwa nini anamwambia mapenzi yako yatimie? Anajua wanachokifanya hawa watu sio wao, iko nguvu nyuma yao, yako mashetani nyuma yao, yamekamata ufahamu. Kama vile maandiko yanavyosema, Mungu wa dunia hii amepofusha fahamu zao. Kwa hiyo Yesu akawa anaona kabisa yule mkuu wa dunia hii shetani amepofusha fahamu zao, ndio maana kila ninalolifanya hawanielewi. Akiwa Kalvari pale msalabani, akawaombea msamaha, akasema Baba wasamehe. Bwana asifiwe sana. Fikiria, huku msumari, huku msumari, miguuni msumari, amevishwa taji la miba. Akiwa pale juu amening'inia, anawaombea kwanza msamaha ndugu zake. Haleluya kanisa. Mwambie mwenzako uwe na tabia ya kuwaombea msamaha wale wanaokuudhi, wale wanaokuudhi. Uwe na tabia ya msamaha kwa wale wanaokukosea. Ndio, huo ndio Kristo. Lazima ujifunze kuachilia, lazima ujifunze kusamehe. Ndicho alichokifanya Yesu. Cha kwanza akatangaza msamaha, kwamba wasihesabiwe hatia, kwa maana ninaimaliza kazi yako. Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Alipoona ameshawaombea msamaha, akasema sasa naenda kulikanyaga shinikizo. Akashuka kuzimu, akakutana na lile joka la zamani. Biblia inasema akamponda kichwa, alafu akawateka mateka kule kuzimu, akaanza kuwakokota, kuwashangilisha njiani, akawakokota, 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 akawapeleka Mwana wa Mungu. Biblia inasema heri hao wanaosamehe, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lazima hata ukikosewa wewe ona adui shetani anamfanya huyu mtu afanye haya anayofanya. Ndicho alichokifanya Musa. Kukataa kwa wana wa Israeli kuondoka Misri haikuwa akili yao. Walifungwa kila mahala. Walipopigwa ile miungu ya Farao akawaachia. Kukataa kwa ndugu zetu kuokoka sio wao, iko nguvu nyuma yao. Tunapoipiga ile nguvu wanaachiliwa. Wanapoachiliwa tena kuzimu yenyewe inawahimiza, ondoka kwangu, ondoka, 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 nenda kamtumikie Mungu wako. Kama vile wa Misri wakawaambia wana wa Israeli, ondokeni kwetu, maana tumekwisha kufa sote. Kwa nini wanasema tumekufa kote? Mapigo, miungu ilikufa. Wewe unaposimama vizuri katika wokovu, ukapambana na miungu inayozuia wokovu kwenye familia, ile miungu inapoangamia, utashangaa baba yako huyo huyo unayemwona leo anakataa wokovu ataokoka. Utashangaa mama yako huyo huyo unayemwona leo anatukana wokovu ataokoka. Sio yeye, amekamatwa na miungu. Iko nguvu imemshika. Ndio anasema mimi mume wangu wewe unamjua wewe. Mume wangu mimi, yani mume wangu mimi ni mbishi mambo ya wokovu. Piga kilichokaa nyuma yake. Alikuwa mbishi Farao, atakuwa yeye. Mapigo 9 bado haruhusu watu waondoke. Yeye hajapigwa hata pigo moja, afu naanza kumpa cheo cha ubishi. Sema sisi kabila letu yani wabishi kuokoka, wabishi. Yani wewe hujawajua wabishi, hujapigiza kule. Farao alikuwa mbishi. Mapigo 9. Akiwa katika hali ya kupigwa anasema niombee nitawaachia. Akishaombewa anasema hapana. Sasa wewe wako huyo hata pigo moja hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri ni tabia ya Mkristo. Mwambie mwenzako vaa roho ya ujasiri. Ujasiri ni roho ya Mungu. Vaa ujasiri. Amua jambo na uhakikishe unalisimamia mpaka linatokea. Yesu aliamua kwamba ninaenda. Walipokaa kikao kule mbinguni akasema, Baba nitume mimi, ninaenda kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Musa akiwa na Mungu kule mlima wa Mungu anaelekezwa, akajaribu kukataa, lakini baadaye akasema ninaenda, najua ikulu ya Farao wamejaa waganga, lakini kwa fimbo hii wale waganga wataipatapata cha moto. Akaenda kwa fimbo ile ile akaliokoa taifa la Israeli. Na mimi nakuombea kwa Yesu, wewe peke yako ifanye familia yako iokolewe. Wewe peke yako familia yako itoke kwenye utumwa. Haijalishi ni utumwa wa aina gani, Yesu akutumie wewe peke yako, awatoe kwenye huo utumwa wa magonjwa, awatoe kwenye utumwa wa madeni, awatoe kwenye utumwa wa maskini, awatoe watu wako kama Farao alivyoachia watu wa Israeli, na wewe utaachiliwa na ndugu zako, mtakuja kumtumikia Mungu mahali hapa. Vaa ujasiri kwamba nitasimamia hili mpaka nione familia yangu wanamjua Mungu. Ndicho alichokifanya Bwana, alisimamia kile ambacho Mungu alimwambia aje akifanye, hatua kwa hatua, mpaka leo tunaitwa wana wa Mungu. Kama si ujasiri tusingekuwa hapa. Siku moja tulikuwa tunaangua maembe mahali, Bwana asifiwe sana. Nikiwa mdogo tu, mvulana mvulana hivi, sikiwa sijui la saa tatu sijui la pili pale, tunaangua maembe, tunakopoa kwa mawe. Tuko na watu wazima pale, watu wazima wengine tayari wana watoto. Ghafla tukaona joka kubwa kule juu, kubwa sana, liko kwenye ule mti, yaani unene wake labda boliti kama hii, lipo kule juu. Baadaye tukaachana na kupangua yale maembe, tukaanza kulilenga mawe lenyewe. Piga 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 piga. Kwa sasa kadri tunavyolipiga linashuka, kadri tunavyolipiga linashuka. Sasa wakasema sasa tahadhari, chukua mawe, chukua fimbo, msimame pembeni, huyo anashuka. Na tabia yule nyoka akishuka huwa na uwezo wa kwenda hewani hivi. Wakasema asije akamkabili mtu hapa. Tukachukua mawe, wakuchukua fimbo. Mimi nakumbuka nilibeba mwanzi, kipande cha mwanzi. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo tukamwandaa mmoja wa kumchokoza ili azidi kushuka. Sisi wengine tumejiandaa. Kwa hiyo akampiga yule nyoka, pigo la mwisho akashuka. Aliposhuka palikuwa na mbaba mmoja mtu mzima, akamkabili yule baba. Yule baba yuko kama hapa, mimi niko kama hapa. Nikaona kabisa kashuka kweli kama alivyosema, mkia bado upo kwenye mti, hiki kichwa tayari kinamlenga, kinataka. Nikaona mkia unatoa, amemwandama. Nilivaa ujasiri wa ajabu, nikaja kupiga mgongo hapa. Pale pale akajikuta hawezi tena kwenda. Hawezi tena kwenda. Na wengine sasa wakaja, piga mawe, piga mawe, piga mawe. Akaja yule baba aliyekuwa anakabiliwa na yule nyoka. Yeye alikuwa anakimbia. Anakimbia. Akaja akasema, wewe jasiri, umempiga. Mimi nilijua leo nimekwisha, maana aliniandama. Sasa pale kila mtu story, yani mimi, yani, kila mtu anaongelea. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu alitujua tangu zamani. Tangu tukiwa tumboni mwa mama zetu, Mungu alitujua. Vile vitu vilikuwa ni ishara tu kwamba katikati yenu mlioko hapa atakayeponda ufalme wa shetani ni huyu hapa. Ndio maana akaniambia piga, maana wewe ndiye uliyekusudiwa. Haleluya kanisa. Leo napiga kichwa cha shetani. Leo ninauharibu ufalme wa shetani. Na lile joka kama lilikuwa la mtu, manake kiroho walijua kwamba huyu ametuharibu, ndiye kazi yake aliyokuja kuifanya duniani. Ndicho alichokufanya Yesu. Alijua kabisa shetani anakabili wanadamu, shetani anaangamiza wanadamu, anatesa wanadamu, nitafanyaje? Nitakwenda. Akasema, Baba nitume mimi, nami nitakwenda niwaokoe. Haleluya kanisa. Aliposhuka kuzimu akakanyaga kichwa cha shetani. Unajua mpaka leo shetani amepondwa kichwa kabisa. Wewe unamwogopa kwa sababu hujui. Ndio maana mwanadamu tunamwogopa shetani. Lakini ukweli kazi ya shetani Yesu alishaimaliza pale msalabani. Alishampiga nguvu zake zote. Hana nguvu kwetu sisi tulio na Yesu. Hana kitu kwetu. Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huyu hana kitu kwangu. Yaani hana anachoweza kwangu. Wewe unapomwamini Yesu, Yesu alimmaliza kabisa shetani. Hupaswi wewe tena kumwogopa shetani. Umwone shetani ni kama sisimizi, ni kama kiroboto, ni kama mnyoo. Kuna anayeogopa mnyoo? Muulize mwenzako, unaogopa mnyoo? Mnyoo unaujua? Ule ambao hauna mfupa. Wenyewe ili utembee lazima ujikusanye alafu ujinyoshe, ujikusanye ujinyoshe. Hauna mifupa kama wewe. Sasa ndo shetani kwa Mkristo. Tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka. Unatakiwa tu imani yako iwe thabiti kwa Yesu. So unakuwa Mkristo wa rangi mbili, huwezi kumponda shetani. Lazima uwe na imani thabiti kwa Yesu kwamba mimi nimeamua kumfuata Yesu kwa maana halisi. Sitachanganya mafuta ndani yake, sitachanganya vitambaa ndani yake, sitachanganya keki ya upako ndani yake, sitachanganya sijui picha ya nabii ndani yake. Nitasimama kwa misimamo na jina la Yesu, nitamkiri Yesu, nitaandamana na Yesu mpaka nione familia inaokolewa. Ukisimama hivi mashetani yanaangalia. Shetani ni roho, anaangalia huko ndani, anakuona, anajua huyu ana imani thabiti. Shetani anamwogopa sana mtu mwenye imani. Kilichomfanya Ibrahimu awe baba wa imani ni kwa sababu ya ile imani yake kwa Mungu. Aliamini yasiyowezekana. Bwana asifiwe sana. Lazima na wewe muamini Mungu katika yasiyowezekana, kwamba ninaye Mungu hata kama madaktari wamesema nina HIV, HIV na Yesu wangu, Yesu ni mkubwa, ataiondoa HIV. Ninaye Mungu hata kama madaktari wamesema nina uvimbe, uvimbe na Yesu wangu, Yesu ni mkubwa, atauondoa uvimbe. Lazima uwe na imani kama hiyo katika kila jambo. Ni kweli hali yako ya kimaisha ni mbaya, lakini chukua Yesu, ilinganishe na ile hali ya kimaisha, weka imani kwa Yesu kwamba katika madogo haya Yesu ataninyanyua siku moja na mimi nitamiliki na kutawala. Ukiweka imani kwa Yesu ndivyo inavyokuja kuwa kwako. Maana anasema imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yasiyoonekana.
Huoni leo lakini amini itakuwa. Huoni watoto wako leo lakini amini nitakuja kuwa na watoto. Haleluya kanisa. Ukiwa na imani thabiti, shetani anakuogopa wewe. So wewe umuogope shetani, shetani anatakiwa kuogope wewe. Hakuna jambo kwake lisilowezekana. Iwe ni figo imeharibika, sijui moyo umeharibika, sijui maini yamefeli, chukua lile tatizo alafu lilinganishe na Yesu. Bwana asifiwe sana. Chukua lile tatizo alafu mweke na Yesu pale. Utaona Yesu ni mkubwa kuliko lile tatizo. Ukishaona hivyo, amini kwamba nimepima tatizo nililonalo, alafu nimempima na Yesu, nimemwangalia na Yesu, naona Yesu ni mkubwa kuliko hili tatizo. Kwa hiyo naamini Mungu utaliondoa hili, mimi naamini utafanya. Ukijenga imani namna hii, hakutakuwa na jambo kwako lisilowezekana. Anasema kwa wanadamu hili haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani, Pasaka hii yaende yakawezekane kwako. Ondoka na imani sahihi na Mungu akayafanye kwako. Kwa wanadamu kweli haliwezekani, kwa Mungu wangu naamini hili linawezekana. Amini, naamini linawezekana. Ukiwa na imani hiyo, hakuna kitu kitakachoshindikana. Kwa imani Yesu aliamini kwamba mimi naenda, Baba yuko pamoja na mimi, Roho wake yuko pamoja na mimi, ule ulimwengu ninaukomboa. Ndio maana anatoka kuzimu amechafuka damu. Bwana asifiwe sana. Amechafuka damu, lakini Mungu anamwambia nini hicho? Anasema haya ni mateka, ninakokota mateka ya shetani, nimemteka shetani nyara, hatakuwa na uwezo tena juu yangu, hatakuwa na uwezo juu ya watu wangu. Nimeharibu kazi zake, nimeharibu nguvu yake, nimeshamponda kichwa. Alikanyaga shinikizo. Kanyaga shinikizo. Unajua shinikizo ni kama umeingia kwenye chumba, alafu kule chumbani wameleta zabibu, ukaanza kuziponda ponda. Tena hata zabibu zina damu nzuri, si ndio? Ponda ponda zile zabibu zinachafua nguo, ukitoka mle we mwili nguo yote imechafuka damu. Ndicho alichokifanya Yesu aliposhuka kule kuzimu, nyang'anya mamlaka, nyang'anya utawala, haribu nguvu ambayo shetani alikuwa anatumia. Alikuwa anategemea nguvu ya mauti. Mauti, magonjwa, kuzimu. Yanatangulia magonjwa, inafuata mauti, kuzimu inapokea. Hiyo ndio silaha ya shetani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata leo analeta magonjwa. Ugonjwa ule unaumwa nao, mauti inakuja pale. Alafu kuzimu yenyewe ni limdomo lisiloshiba, inapokea tu. Inapokea tu. Inapokea tu. Sasa Yesu akaenda akaiharibu ile nguvu kwamba magonjwa nayapeleka pale msalabani, hiyo mauti naipeleka pale msalabani. Alafu akamhoji shetani, kupo wapi kushinda kwako? Wewe si unajidai mshindi wewe, kupo wapi kushinda kwako? Mbona mimi nimefufuka? Mbona Lazaro nilimfufua? Mbona kwenye mlango wa Naini nilimfufua yule mtoto wa mama mjane nilimfufua? Kupo wapi kushinda kwako kama umeshindwa na kuteka nyara? Akamteka nyara, akamburuta njiani, akamshangiliza kwa mikogo. Wakolosai nasema akamshangilisha kwa mikogo, yani wa zamani ilikuwa wakienda vitani, kama ulisoma unaona hata wakati wa wafalme walipoenda kupigana walirudi na mfalme wa nchi gani ile anaitwa Agagi, wakaangamiza vitu vyake vyote, lakini yeye Agagi wakamteka nyara. Ilikuwa ni fahari sana kwa mtu aliyeenda kupigana vita kurudi na yule mfalme kwamba nimepiga nchi yake na yeye mwenyewe huyo hapa na mke wake nimewateka nyara. Bwana asifiwe sana. Daudi peke yake ndio yeye aliua, kata shingo kabisa, akarudi na kichwa. Sasa Yesu alichokifanya, aliiteka ile tawala ya shetani. Biblia inasema shetani alianguka na malaika zake, akawateka nyara wale wakuu wa anga, wakuu wa giza, yale akawateka nyara, alafu akawaburuta barabarani, akawa anatembea naye, alafu malaika wanaona hilo tukio wanashangilia, huyo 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 huyo, wanakokota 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 wanakokota, akakokota akakokota, akawapeleka akamwambia, sasa kuanzia leo dawa zenu hazitafanya kazi kwa jina langu. Ndio maana leo naona tunaweka mikono yetu juu ya wagonjwa, tunasema Baba, katika jina la Yesu ninakemea malaria hii, ninakemea Anasema kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Anasema mtakula vya kufisha, mpaka vitu vya kufisha. Yaani mimi ninaenda nyumbani kwa adui yangu anayenitamani nife leo kesho. Nakuja pale anasema, hey, chances hii imepatikana. Huyu leo katembelea nyumbani kwangu. Mtumishi, unatumia soda gani? Wala usiogope. Mwambie natumia koka ya chupa au ile take away ile, nataka koka ile take away. Kwa hiyo ataenda mbio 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 mbio, atachukua, atapita mahala, atachukua dawa yake. Huyu leo atanyunyizia mle, atafunga vizuri, anaileta, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi hamjui gharama ambayo Yesu alifanya, msingekuwa waoga oga. Anakaleta kakoka kake, ameshaweka kipakiti cha sumu ya dawa ya kuniua. Ninapokashika tu kwenye mikono yangu, andiko linasema mtakula vya kufisha wala havitawazuru, kwa sababu dawa hiyo iliharibiwa pale msalabani. Nitaifungua hiyo soda, hata nisipoomba nitaimimina yote, nitakombeleza na zile za mwisho mwisho, nitamwambia asante sana, Mungu akubariki, asante kwa soda ya koka. Atahesabu madakika yake, masaa yake, siku, mwaka, anashangaa ninaendelea kudunda, hata pressure sina, hata kaugonjwa kokote sina, kwa sababu kazi ya shetani iliharibiwa pale msalabani. Leo wewe umeokoka, unaogopa kula kwa mchawi, unaogopa kula kwa mtu mbaya, hujaijua kazi ya msalaba wewe. Hupaswi kuogopa. Bwana asifiwe sana. Hupaswi kuogopa. Gharama yako wewe iliyotumika kununua ni kubwa sana. Yeye anunue kipakiti cha shilingi 5,000 alafu kaniue mimi. Hiyo gharama hiyo inalingana na gharama ya damu ya Yesu. Ndio maana wewe ukiokoka vizuri, ukikaa na Yesu vizuri, wanaweza wakatoa kafara la ngamia. Unajua ngamia moja shilingi ngapi? Ngamia ni gharama. Wanaweza wakatoa kafara la ngamia, na wakati wanamchinja huyo ngamia likatajwa jina lako pale, wakataja na kazi yako, wakataja na watoto wako, wakataja na ndoa yako, wakazika kafara lao. Alafu wanakuta badala ya wewe kuharibikiwa ndio unazidi kufanikiwa. Tunaombea watu hapa, mapepo yanasema kwa nini tunamshindwa huyu? Kwa nini? Mbona wengine tunawaweza? Kwa nini? Mimi nawaambia hamjui, damu ya Yesu iliyomnunua ni ya thamani kuliko kafara zenu mlizozitoa. Hamwezi mkamshinda, ni lazima kwanza muishinde damu ya Yesu ndipo mtakapompata huyu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ndiyo, nataka maombi ya washindi ambayo tutaenda nayo kwa dakika chache, lakini omba kwa ushindi. Omba kwa ushindi. Simama mahala ulipo, hauna haja ya kukunja kiti. Simama tu kwenye kiti hapo, na maombi ya muda mfupi tu. Leo hatukemei mashetani. Mungu akubariki. Leo hatukemei mashetani. Leo tunapiga falme zao. Hatutaki kupiga hivi vidagaa vidagaa.